Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye Mwenyezi Mungu amemtuma kwa ajili ya walimwengu wote, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kwamba huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu amemtuma kwa ajili ya walimwengu wote. Na leo nafurahi sana tumeingia hapa katika Mukuru kwa Reuben na tunataka kusikiza waliosilimu. Manake watu wengi waliosilimu huwa wanapitia sometimes magumu, na kuna wale wanasilimu alhamdulillah hawapitii magumu. Na hii yote ni sunna, kwa sababu pia manabii walipoanza kutangaza dini na nini walitengwa na family wengine na nini, na pia watu wamesoma visa vya maswahaba, wanajua namna maswahaba walivyotengwa na namna ilivyotokea, kulikuwa na uzito, lakini baada ya uzito ni wepesi. Allah analeta wepesi katika jambo lolote ambao kuna uzito, mbele yake kuna wepesi. Na leo niko na dada zangu hapa, lakini tutaanza na Aisha. Aisha ndio tutakuwa tukianza na yeye, naye tusikie kisa chake, namna alivyokuja na akapata Uislamu na mpaka leo amefika wapi, kwa sababu hapa napo alhamdulillah watu wa kusilimu wanakuja wanasilimu vizuri sana. So Aisha, kabla hujakuwa Muislamu ulikuwa unaitwa nani, na Aisha ni nani? Umelelewa wapi? Umekulia wapi? Na imekuwa kuwaje ukakuja ukapata Uislamu? Inshallah, nafasi yako, weka hivi kwa mdomo ndio tukupate vizuri. Naam.
Salamu alaikum.
Wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina saa hii naitwa Aisha Mutethia.
Naam, Aisha Mutethia. Aha. Kabla hujakuwa unaitwa Aisha Mutethia, ulikuwa unaitwa nani? Umekulia wapi?
Kabla nibatizwe hii ya Aisha Mutethia, nilikuwa naitwa Mutethia Munyithia.
Naam.
Mutethia peke yake.
Mashallah. Aha.
Sikukumbali hizi majina za kubandikwa hizi za Kikristo sababu mimi nilikuwa nimeokoka kwa kanisa ingine, ilikuwa sijui kama mnaijua, inaitwa Kabonocha.
Mashallah. Naam. Kavonokia, kanisa ya Kavonokia tumeisikia sana, watu ambao hawaendi kwa hospitali wakigonjeka ni kuombewa na nini, na kuna wakati serikali ilikuwa inataka kuifunga.
Kabonocha. Kwa hospitali.
Naam.
Kuna wakati ilikuwa inataka kuifunga lakini haikuweza kuifunga.
Aha.
Sasa mimi tuseme kwa boma yetu kwa jumla, babangu na mamangu hao hata walioleka kwa hiyo dini, hiyo nini, Ukristo. Sasa vile walioleka, sisi zote tulikuwa tumezaliwa watoto wanane na wote hakuna mwenye aliwahi pelekwa hospitali mpaka tukakuja kujijua, tukapita hiyo nini mpaka kuoleka. Hata mimi tuseme tu kama ni madawa, vile nilioleka nikiwa na miaka 30 something, ndio nilikunywa na nilikuwa nimelazimishwa na mzee nikikataa. Kutoka nizaliwe sijawahi onja dawa, na tulikuwa tunaombewa tukiwekelewa mikono kwa kichwa, sababu hiyo ndio ilikuwa desturi ya hiyo kanisa. Hata tulikuwa tunagonjeka ile maradhi kubwa, hii inaitwa sijui measles na maradhi zingine za aina hiyo. Na tulikuwa tu tunaombewa na baba yetu tunapona. Kama hayuko karibu anaita wazee wengine. Huko hakuna mapasta, ni wazee wa kanisa.
Hiyo Kavonokia.
Kaponocha hakuna mapasta, ni wazee wa kanisa.
Aha.
Sasa sisi tulilelewa tu hivyo na kuna jambo ingine watu wanasemanga ati watu wa Kaponocha sijui hawasomangi. Huko wanasomanga hadi university. Wanasomanga vizuri sana. Wakiwa na hiyo kanisa tena wanakuja wanaoleka kwa harusi. Na hii harusi wanaolekanga nayo Sio hizi harusi za kibinafsi kibinafsi. Kama ni msichana, hapana.
So si kama Wakristo hao wengine. Naam.
Kama ni msichana ndio aoleke, hafai kuwa anajuana na kijana.
So lazima awe bikira.
Akuwe bikira mpaka hata kijana na yeye akuwe hivyo, sababu ukikuja mjuane, hapo kuna changamoto. Mtakuja labda muache kanisa mkaoane huko, muende mara moja.
Naam.
Hiyo hata wanajua wao wenyewe, sababu kama ni Biblia na unashika tu unajisomea. Kuna mahali kuna hii inaitwa nini, hii mazao ya kiroho na ya kimwili. Kama ni mimi nilikuwa tu nasoma hizo. Sasa ukisoma hii ya kimwili unajua ubaya, ukisoma hii ya kiroho unajua uzuri. Sasa ukikanyanga pabaya hata unajitoa mwenyewe. Kwanza unaweza ona mtu wa kanisa umwambie, ukisalimiwa kuna salamu tunasalimiana. Huko tulikuwa tunasalimiana. Hii ni kama vile mnasalimiananga hapa, salamu alaikum, wa alaikum salam.
Naam.
Hapo ungeweza kusalimika kwa hiyo salamu. Kama umeacha kanisa huwezi salimia mtu, usalimiwa huku mbali, sababu ulikuwa unasalimiwa haleluya, amen. Sasa huwezi sema amen na wewe huna uhakika kama uko kwa kanisa, utanyamaza na ukae kama umeshtuka, uulizwe kwani ni nini shida?
Wasuka.
Mimi nilisimama, niliacha dini nikasimama kidogo. Sasa hapo umewapea mwangaza kama umetoka kwa hiyo nini. Sasa chenye kinafanyanga watu wafanye hivyo ni ndio usichapue hii kanisa. Watu waanze kusema huyu ni wa Kaponocha na anaendanga hivi na hivi. Wewe ukijua tu umekanyanga unajitoa na unaambia kama ni hawa wadogo, sababu tulikuwa tunaogopanga wazee wakubwa kwa wakubwa, hawa rika, utamtuma umwambie saa hii mimi siko kwa kanisa, nimepumzika. Hata kama umepumzika kwa nini? Si umesema umepumzika? Saa hii sina amen. Una ile salamu ya nini? Ya amen. Sababu hata ukisalimiwa haleluya utasema amen. Sababu una hakika. Sasa mimi kutoka hapo nilikuja nikakaa kwa hiyo kanisa kabla niole. Kwanza nilikuwa naipenda zaidi. Hata nilikuwa kulingana vile nilikuwa nimeokoka. Sikuwa na shughuli za kuoleka, sikuwa na shughuli, yani sikuwa najua kama mambo ya hapa duniani sikuwa naitamani. Nilikuwa tu nakaa hata nilikuwa nauliza Mungu angenichukua tu saa hii tuende na yeye. Nikiwa msafi hivyo.
Aha.
Sikuwa nataka ati mambo ya dunia. Sasa tukakaa, unajua ukiwa tu umekaa huwezi kosa mtu wa kukupindua akili.
Naam.
Mtu atakukaribia akuonyeshe mambo ingine ya dunia, vile umeachwa na rika lako, vile umeanza kuzeeka kuhusu na hujaoleka. Lakini sisemi ati hakukukuwa na vijana. Mimi sikukuwa na hiyo mood ya kuolewa. Nilikuwa tu nataka tu kukaa kwa kanisa niimbie Mungu. Kuna vile tulikuwa tunaimba tukiruka sana.
Kavonokia. Karibisha kwa mdomo hiyo nini microphone ndio nikupate vizuri.
Tulikuwa tunaimba tukiruka ruka sana.
So
Hapo kwa kuruka kwanza nilikuwa na nikiruka hivi nilikuwa nasikia tu najazwa na roho.
aha. Roho mwenyewe anateremka.
Nilikuwa nasikia vizuri sana. Nilikuwa nasikia anateremka vizuri sana. Kwanza twende kwa maombi hapo.
Aha. Aha.
Nitajikuta hata nimeingia dunia ingine, naongea in tongues. Kwa hivyo ndio nilikuwa na na sio wewe unajiongelesha, sio hii ya mapasta huku unasikianga wane.
Yaani mnaongea kwa kilugha. O baba kurinai. Ah.
Hiyo ilikuwa ni ya inajileta yenyewe. Unajazwa na kitu.
Ah.
Yaani unaanza kutamka vitu zingine za kiroho.
Aha.
Hapo sasa hapo nilikuanga hivyo.
Naam.
Sasa huku kwa kuja mpaka nikaacha kanisa, hata kuna mwenye alikuwa ananiambia mambo ya huku duniani umeachwa, sijui classmate zako nini nini. Yaani akaanza kunipindua akili. Mimi sikushughulika, nikaendelea tu kukaa, nikapika tu wakati.
Unajua nayo kuna wakati inapikanga, itabidi tu, inabidi tu. Ukitaka na ama usitake, utakuja ufikirie mpaka ground yako. Sababu utakaa useme, ah, kwani huyu Mungu nangojea? Utaambiwa maneno, ile maneno utakubali mara hiyo. Lakini nyuma nyuma itakuja kuanza kukuingililia pole pole. Sasa mwenye alinioa alikuta kama nimeingiliwa na hiyo fikira ya kuoleka. Sasa naye alikuwa kwa hii kanisa tena akaacha hiyo yetu.
Au alikuwa kwa Kavonokia alafu akaacha.
Na akaacha.
Naam.
Ndio sababu hata alinipata kwa haraka, angenipata. Sasa akaniambia mimi nataka kuoa, na mimi akinipata kama nimelengeza imani yangu. Kama angenipata nikiwa strong ange, sababu hata kuna vijana hawa mataifa karibu sijui wanaelekea 7 8 hivi, walikuwa wananiongelesha na wakataa, wananiongelesha na wakataa. Nawaambia mimi ni wa kanisa, mimi nitaoleka na harusi. Kwa hivyo mimi kwanza mnataka kuniachisha kanisa, mniharibu, alafu niachilie hapo. Hiyo sikuwa nakubali. Sasa kwanza hiyo ndio nilikuwa nakataa sana. Sasa huyu mwenye alikuwa ameingia na akatoka ndiye alinipata kwa haraka, sababu alinipata kama nimetani akili yangu. Sasa yeye akanioa. Alinioa, ile alinioa nikakuja akaniambia, unajua mimi akinioa mimi sikuwa najua kama ni Muislamu.
Muislamu.
Kufika kwa nini akaniambia, najua mimi nakuanga Muislamu, ni wa Nairobi lakini akiwa ushago haonyeshangi kama ni Muislamu. Niambia unajua mimi nakuanga Muislamu na huku sijui tutakaa na wewe aje kama hujasilimu. Nikamuuliza ulikuwa Muislamu na kwa nini hukuniambia kabla unioe? Sasa hapo kukakuwa kizungumkuti. Mimi tukakaa wiki moja, ya pili, ya tatu, tukamaliza mwezi. Kumaliza mwezi akaniambia sasa hapa kuna watu watakuja kukusilimu. Mimi nikamwambia tu sawa. Watu wakakuja wakanisilimu vizuri. Waka nini?
Wakaja wakakupa mawaidha alafu wakakusilimisha.
Waka alikuwa amenipa mawaidha.
Naam. So yeye alikuwa Kavonokia pia yeye akasilimu
Akatoka huko akakuja akakakaa, hakuingia kanisa ingine, alikuja akasilimu.
kwa Kavonokia, alafu akasilimu, alafu akakuendea wewe. Naam.
Sasa
Naam.
tukanini vile tulisilimu, tukakuja nilisilimu, akasema sasa mpaka tufunge nikaa.
Mkafunga nikaa.
Oh, nikaa sijui tu, tukafunga nikaa ndio tuendelee sasa na maisha.
Naam.
Sasa tukakaa mpaka sijui tulikaa mwaka wa kwanza wa pili tukabarikiwa na mtoto.
Mashallah.
Sasa huyo mtoto alikuwa msichana.
Mashallah.
Huyu msichana vile nilijifungua nikakaa nikaambiwa mtu aendangi kwa msikiti mara hiyo.
Ya. Mtu aendange kwa msikiti akizaa anatulia kwanza. Naam.
Nikamaliza karibu mwezi. Sasa ndio nikaanza kuswali.
Naam. Naam.
Na hapo kutoka hapo sasa tukaendelea na dini kidogo, nikakuja tena nikaanza kusikia mawaidha kutoka nyumbani. Sinakaa pita hivi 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 vile walianza kunjua.
Naam.
Sasa nilimaliza sijui miaka sijui kama 3 hivi bila kwenda nyumbani.
Yaani umekaa miaka 3 tangu usilimu bila kwenda nyumbani.
Wakaanza kusema nilishikana Muislamu akanipoteza.
Aha.
Hata sijulikanangi kwenye niko. Kuna brother yangu anaishi huku saidi za huku Kitengela.
Naam. Aha.
Sasa yeye bila alisikia nilisilimu, hata simu hakuna kupika. Akanyamaza hivi. Kwenda nyumbani, yeye alikuwa anaendaga nyumbani, anapita tu hapa Mombasa Road, anaenda nyumbani. Sasa kwenda nyumbani akiuliziwa na mama, hawa hata walipotea, mimi sijuangi mambo yao. Kama walisilimu na wakaenda kwenye walienda. Sasa nitashughulika nao, hata hawapatikani kwa simu, hawapikangi simu. Sasa akiuliziwa anaongea ongea aje.
Sasa mama akanipigia simu akaniuliza, nyinyi mko wazima? Nikamwambia tuko wazima. Kwani mtakuja huku lini? Mwambie tukipata nafasi tu tutakuja. Sasa tukakaa kaa hivyo. Sasa wakati tulienda nyumbani, tukaenda, watu hawakuwa wanajua kama mimi nilisilimu. Vile waliniona na zile manguo,
Naam, yani venye umevaa.
wakaanza kuongea ongea hivi. Lakini vile nilitoka huko ndio maneno ilikuwa sasa. We, maneno ikashika. Mama akaanza kuambiwa ulipeane mtoto kwa Waislamu, sijui hao sijui hawapeani mahari vitu za aina hiyo.
Naam.
Sasa huyu amepotea hivyo. We, kulikuwa na maneno mingi. Sasa tukakuja tena tukakaa tukanyamaza. Tukanyamazanga. Sasa nikakuja tena nikabarikiwa na mtoto mwingine kijana.
Mashaallah.
Kwanza huyo alizaliwa siku ya Idi Mubarak.
Idi. Mashaallah.
Friday, ilikuwa ya Friday.
Na naam.
Sasa huyo akaitwa Mubarak, huyo wa pili. Sasa sisi tukaendelea tu kuishi, tukaona huko nyumbani watu hawana haja na sisi.
O, yani unatengwa kule nyumbani, si kama mwanzo wakati ulikuwa wanakufurahia na nini. Na we mwenyewe sasa umeona chenji gani kutoka kwa zamani uko Mkristo, saa hii Muislamu? Si unaona kuna chenji kubwa sana?
Saa hii kuna change. Lakini hii kitu ikakuja ikaanza kuniudhi. Sasa nikaanza kukaa kusarenda sasa. Sasa vile nilikuja nikaanza kusarenda
Naam.
nikiwa na hao watoto wawili.
Naam. Weka maiki hivi ndio nikusikie vizuri kwa mdomo. Naam.
Sasa vile nilikuja nikaanza kusarenda nikiwa na hao watoto wawili,
Naam. Naam.
nikakuja nikaanza kukosa swala. Nikakaa tu hivi, nikakaa tu hivi, mzee akaanza kuniuliza kwani siku hizi uswalingi? Nikakaa tu unajua ile maneno imenishika sasa.
Ya ile ya nyumbani ile wanakuudhi na nini.
Ile imeanza imeniudhi.
Naam.
Sasa nikaona sasa watu wa nyumbani wameanza kuniepa, hata hakuna mtu anashughulika na mimi, kwani nikaanza kujiuliza hii ni dini aina gani? Sasa vile nilianza kukaa hivyo, kulikuwa na changamoto za aina mingi. Sasa mzee ilifika mahali mzee akasema, wewe kama ulishindwa na dini. Sasa hiyo ilikuwa ni wakati wa nini, wa Ramadhani. Akaanza kusema mimi kama wewe si Muislamu usinipigie. Tukifika wakati wa Ramadhani, kulikuwa kugumu sana. Niambia mimi sasa ikifika hapo tutaachana, sababu siwezi pikiwa na mtu mwenye si Muislamu.
Si Muislamu, naam.
Sioni hapa kama tutawezana. Unajua aliniambia ataoa. Mimi nikidhania ni mchezo. Yeye akapiga kona tu akaoa wakati wa Ramadhani.
Ramadhani.
Hai, hapo ilikuwa ngumu. Hapo
Sasa ameoa mwingine Muislamu.
aliniambia kwanza, unaona hii ya kupikia mtu chakula, umpe akule. Sasa ile chakula hatakula. Atasema mimi nitaenda kukula huko na Waislamu. Kumbe si mimi nikidhania ni kwa msikiti.
Naam.
Kumbe vile aliniambia ataoa, ashaoa.
Aha.
Ikifika masaa hii ndio huyo anaenda, ikifika masaa hii ndio huyo anaenda. Sasa mimi nikakuja nikaona inaweza kuwa tu inakuanga hivyo. Mimi nikavumilia tu. Nikavumilia na hao watoto wawili kwa boma yangu. Sasa mzee unajua hapo kutoka hapo alienda akiendanga. Mimi nikabaki sasa na yule Mungu wangu wa kitambo.
Naam.
Nikasema sasa sitaacha Mungu.
Nikwambie nilikuwa napiga magoti naomba yule Mungu wa kitambo.
Naam. Naam.
Nikasema huyo Mungu ndiye Waislamu wanaomba, na mimi huyo Mungu hajaniacha, najua hajaniacha na mimi sijamwacha.
Naam.
Nilikuwa tu napiga magoti namuomba, namuomba. Mzee akitaka kupitia atapitia tu. Aniulize ni nini hakuna? Mwambie unga hakuna.
Kwa sababu lazima aangalie watoto mume wake. Naam.
Ananipee ka 500 ama 400. Mimi ananiambia wewe jipange, na anaenda hata kiti hakalii. Sasa hapo changamoto ilikuwa kali sana.
Naam. Aha.
Unajua hapo ni
Naam.
nilisema kama Kiislamu iko hivi sasa, hapana, afadhali kwenye nililelewa.
Naam. Aha.
Mimi nayo unajua huko kwa hiyo kanisa, unajua kama ni manguo, tunavaanga tu manguo refu.
Aha. Oh, kavono kia unavaa nguo mrefu, so sio kama wengine miniskirt.
Hakuna ati hakuna kuvaa nguo inaonyesha. Hapana, hakuna hiyo nayo singeweza kuvaa. Tena kitambaa singeweza kutoa.
Oh.
Nililelewa tu na kitambaa kutoka nikiwa mdogo.
Aha.
Mimi nikakaa bila mahali. Nikafikiria nyumbani, waliniongelesha wakaniambia kama tulinini niende. Sasa nikienda hao watoto nitawapelekea nani? Hiyo nyumba mimi nikavumilia tu kwa hiyo nyumba. Yeye anapitia tu ananipea chenye ananipea na anaenda. Sasa tulikuja kwanza akienda mtoto wa kwanza baby class, alikuwa ndio ameingia baby class. Wa kwanza alikuwa nursery, wa pili ndio alikuwa ameingia baby class. Sasa na mzee ameenda. Kulikuwa kungumu. Sababu hapo atakuwa alikuwa yani alikuwa na karakta ingine kali.
Mm.
Kama chakula inakosekana, pisi itapatikana kweli? Sasa hapo alikuwa amelipia huyu wa kwanza, mwaka wa kwanza ukaisha. Mwaka wa pili ikakuja, ilikuwa hapa mwezi wa 11 hivi ndio wafanye mtihani, huyu wa baby class na huyu mwingine.
Mm.
Nikwambie alikuja akaniambia, nikamwambia fees unatakikana kwa hao watoto. Akaniambia hawa walimu kwani wanashinda kuitisha pesa aje? Akaongea vitu zake. Mimi kule nikaenda nikaambia hiyo fees ni mingi. Kwanza huyu mzee aliniambia nitoe watoto hapa, nikaenda nikatoa kwa hiyo shule.
Upeleke yani shule nyingine.
Nipeleke ingine.
Naam.
Na kwanza alikuwa anasema wakae chini. Na mimi nikaona wakikaa chini na ni last term hawataenda klasi ingine. Nikamwambia afadhali si afadhali niwatafutie shule ingine wamalizie, wafanye mtihani. Akaniambia sawa, enda utafute. Nikashinda siku mzima, nikazunguka mpaka saa 5 hivi, nikapata ka shule kingine hapo.
Naam.
Tukaongea na mwalimu nikawapeleka. Akanipe pesa nikaenda, unajua hapo utalipa yote, utalipa tu kanusu. Kanusu sababu ni last term na sijui ni wakati wa mtihani sasa.
Naam.
Sasa wakafanya mtihani, nikapeana wakafanya mtihani. Waliendelea tu kwa hiyo shule.
Aha.
Tukaenda
Endelea na kusikiza vizuri.
tukaenda tukapika mahali.
Naam. Aha.
Nikwambia hao watoto walikuja, ilikuja ikakuwa nyumba hakuna kulipa, shule hakuna kulipa, nyumba inataka kuwekwa kufuli, eh?
Sasa mtihani ikawa mingi, ikawa na mtihani mingi sana.
Mtihani hapo ilikuwa mombo. Sasa hapa ikakuwa pale kwa shule.
Naam. Aha. Naam.
Vile tulikuja nikadaiwa sana, lakini ilikuwa uzuri, nilikuwa nikiongea na walimu wananisikiza.
Wanakusikiza kwa ile hali ambayo uko nayo.
Wananisikiza. Sasa ikakuja tu ikafika mahali. Pesa unalipa mara ya kwanza first term, lakini second term hakuna, third term hakuna. Unaambiwa tu upeleke ripoti, napeleka tu ripoti. Zinakuja zinajazana. Sasa hapo inakuja ikikuwa mingi anakataa. Sasa hapo akaniambia sasa nitoe hapo nipeleke shule ingine.
Mm.
Unajua niliwatoa nikaacha.
Nyingi unatoa unapeleka mahali ingine. Hutaki kulipa hiyo.
Mimi bado nanyenyekea bado. Nikaenda
Oh, yani yeye anakuambia fanya hivi unafanya.
pesa sikijazana.
Lakini bado tena hujarudi katika Uislamu.
Na nini?
Lakini nimeona makosa nimeona mahali ilipoingilia ni pale yeye alipokuchukua kisha akaita watu wakusilimishe bila kwanza kukufunza dini, wewe mwenyewe ukubali kwa kutaka kwako.
Sijarudi.
Sasa wewe ulikubali dini kwa sababu unampenda yeye, haukukubali Uislamu ile mara ya kwanza kwa sababu ulikuwa unaupenda Uislamu. Unaona sasa mahali ilikuwa ndio ulipopata pressure ikabidi sasa wewe uhame, kwa sababu haukuwa umefunzwa kwanza ukajua Uislamu ni uzuri yake, ukasilimu kwa mahaba yako. Ehe, malizia.
Hapo nikapeleka watoto mahali ingine, hata files kambaki hapo.
Naam,
Najua mwalimu alifanya nini, vile aliona nilitoa watoto na anaona wakipita wakienda shule ingine, ilimbidi akaripoti kwa ship.
kwa chifu ya
Alikuja akanipea barua akaniambia, we twende, enda ambia mzee akaitike kwa ship. Sasa mzee hakuenda kuitika, alikuwa sijui saidi za, hakukuwa mbali ati hawezi kuja, lakini akaniambia we enda ukaripoti, waambie na unipigie simu.
maanake yeye ako kibarua.
Hapo amenjibisha. Ako kibarua lakini akiwa karibu hata hawezi enda.
Naam,
Sasa mimi nikaenda nikamwambia amesema tu muongee na yeye. Nikipiga mtaongea na yeye. Tukaenda mshtakiwa na mwenye ameshtaki huyo akaongea na mimi, alafu mimi nikaenda akaniongea. Nikaulizwa, wewe ndio umekataa kulipa fees ya watoto? Nikamwambia, nikasema eh. Sasa hapa huwezi sema kitu ingine sababu umeshtakiwa. Sasa nikampigia tu simu. Kumpigia simu akaulizwa, pesa tukupee muda wangu gani ulipe mwalimu? Akasema na usipomlipa mwalimu atarudi hapa na hiyo pesa itaongelewa. Najua hiyo alilipa. Sasa tukatoka hapo. Tukasonga, si tumeenda shule ingine.
naam,
Ile shule ingine haikukuwa na shida sana, lakini hapa kwa nyumba sasa kisungumkuti kikakuwa hapo. Utandaiwa uwekewe kafuli ndio
ndio akuje.
ndio akisikia sasa imefungwa ndio atalipa. Bwe, sijui alikuwa ananipunish sababu ya Kiislamu ama nini. Hapo alinipunish ile mbaya sana.
Sasa wakati umerudi kwa sababu anakupunish ama ulirudi katika Uislamu kwa sababu sasa usajua Uislamu ni ukweli? Hapo ndio nataka nielewe kabisa.
Kurudi.
Kwa sababu siku hizi huko mpaka madrasa unakuja.
Sasa hapa kwa
Naam.
kurudi chenye naweza sema Kiislamu ufai, sijui hapo kama mtu anafaa kulazimisha mwingine na anafaa kumuonyesha kila kitu kilia, sio ati unampicha unamwambia silimu.
Hapa haufai kulazimishwa. Ya,
Ndio unaona watu wengi wakisilimu wanatoka.
wanatoka kwa sababu bado hawajaelezwa uzuri wa Uislamu. Yeye anasilimu labda ndio aolewe, anasilimu ndio labda aoe, na hiyo huwa tunawakataza watu sana.
Hawajaelezwa.
Hiyo ndio unaona watu wanatoka tena katika Uislamu kwa sababu hakusilimu kwa ajili ya kuupenda Uislamu. Alisilimu maybe ameona kijana mzuri, na mwingine amesilimu kwa sababu ameona msichana mzuri, ambao ni hatari kubwa hiyo.
Hiyo ni hatari kubwa.
Naam,
Kwanza mwingine mwenye alinipika pita ni huyo bibi yake. Kwanza alienda akaoa Muislamu plain.
huyu bibi yake sasa Muislamu. Aha,
Muislamu yule anaitwa Muislamu mwenye anaswalingi swala tano zote.
aha, aha. Wote sisi Waislamu. Aha, eh,
Wacha hivyo. Huyo kwanza ndiye alinifanya nikae sana bila kuingia Kiislamu, sababu saa zingine atachukua simu niite kafiri.
aha.
Na mimi chenye nilikuwa nachukia kuitwa ni kafiri ama mnafiki. Hiyo kitu nilikuwa nachukia sana kuitwa.
Oh, anakuita kafiri alafu anakuita munafiki.
Sababu nilikuwa nasema Waislamu wamezoea wanaitanga watu wanafiki ama makafiri.
Kafiri. Aha.
Kwanza mtu akiniita hivyo, huwa anakasirika sana.
Naam.
Sasa siku moja nikiwa katika hiyo process, tukapika wakati wa Ramadhani. Nikasema leo nitafunga. Hakuwa anajua kama nafunga.
Mhm.
Lakini yeye chakula yenye watapewa ya kufunga, atakuja anigawie kidogo na alafu hiyo ingine apeleke huko. Na hata njulisha huyo kama amenipelekea.
Mm.
Sababu hapa mwisho mwisho vile nilini walikuja tu wakaachana, sijui kwa nini. Lakini vile waliachana alikuwa ananiambia huyo alikuwa anasema sifai kukuonja hata kango ya Kiislamu. Na akijua tu nimeletewa kitu atakuja kuninyang'anya. Hapo huyo kwanza huyo ndiye alinipiga vita kabisa. Lakini mimi haina shida tu.
Sasa mimi nikakuja, tulimaliza tuseme miaka 6 tukiwa hivyo, miaka 6 si kitu kidogo, hiyo ni miaka mingi.
Miaka mingi sana, miaka 6. Aha.
Siku anaenda nyumbani, siku ana yani tena nilikuwa nasikia hapa kama kuna kidonda uchungu. Nikiwa kati ya watu sikuwa najisikia kama niko mtu.
Yaani unasikia huko comfortable.
Hapana.
Naam.
Haya, nipae zile ndira zangu, kuna ndira nilipewa kidogo wakati nilisilimu nguo mbili.
Wakati ulisilimu ile mara ya kwanza. Aha.
Acha nivae hiyo nguo. Nilisema nitafunga Ramadhani. Nikafunga, nikakuja roho ikarudia. Sikumjulisha kama nitafunga, nikakuja nikafunga Ramadhani. Nikafunga kuswali, sikuwa na sijui kama nilikuwa natimiza swala zote. Sababu mambo ya swala sikuwa najua vizuri.
Na huko umesoma. Hiyo ndio tatizo pia. Aha.
Sasa mimi nilifunga Ramadhani mpaka ikaisha. Vile iliisha, mimi nikavaa nguo, nikavalisha watoto, tukaenda kwa msikiti huko kufungua. Sasa kuna wengine waria, saa zingine wanakuwa na tabia zingine. Sasa waliniona, wakaniambia, wakaanza kusema, huyu ni mama fulani mwenye anasilimingi, mwenye huyu ni Muislamu wa ndira, ama hawa ni wale wasina silimingi wakati wa Ramadhani. Kutoka hapo hiyo maneno ikaanza kuniudhi.
Naona ikakugonga hiyo nayo.
Hiyo naye
We, mtihani sana.
ilikuwa haya kurudi kwa nini, nikasema sitarejea imani, nikaendelea tu kuswali. Nikwambie yule mama alichukua simu ya mzee akanipigia nayo, nikasikia sauti yake na nikamuuliza unapigia nani? Unasema nini? Akauliza kumbe ni mama fulani, ni mama Mumbua, mama msichana wangu anaitwa Mumbua.
Aha.
Kumbe ni mama Mumbua yule kafiri. Na akakata simu. Mimi nikaachana tu.
Wah, anakuudhi zaidi, sasa inakugonga zaidi.
Aina ni huyo sasa vile nimemaliza tu kufunga Ramadhani, yeye ananipigia simu tu ananiita tu kafiri. Mimi nikanyamaza tu. Mzee kukuja nikamuuliza, kwani kwa nini ulipee bibi simu anipigiange akinitusi? Mimi sitaki kama unachukua simu yako yangu yako ananitusi nayo, kwa nini unamwachia anitusi nayo? Sasa yeye akasema yeye hakujua kama alichukua anitusi.
Ye hakuwa na habari kuwa anachukuanga simu anakutukana.
Hakuwa na habari. Sasa mimi nikaenda hivyo, nikakuja nikasema acha tu. Wananiita Muislamu wa Ndira, Muislamu wa Ramadhani, mnafiki. Hai, hapo vitu zikanjazana sasa. Sasa nikakaa.
Na hawana habari kuwa wewe haujasoma Uislamu, haujui masharti.
Kwanza
So wanakulaumu bure kwa sababu wewe hujasomeshwa Uislamu, hujajua Uislamu inafaa ufunge namna gani, uswali namna gani. Wao tu ni lawama.
Kwanza sikupata kunishika mkono, ni nini tu.
Aha.
Watu wenye nilikutana nao vile nilisilimu, tuseme kwa ufupi, ni watu wa vita tu.
Naam. Aha.
Sikupata wa kunionyesha njia kama mwenye amesilimu. Watu nilikutana nao ni watu wa vita peke yake.
Naam. So wewe umesilimu bado unapigwa vita huko na family wanakupiga vita tena huko Waislamu badala wakushike kwa mahaba wakufunze, bado nao wanakuongeza vita.
Familia inanipiga vita. Waislamu kwanza waniningojea.
Na sasa imekuwaje mpaka leo umefika na unasoma madarasa? Hapo ndio nataka nijue vizuri.
Kwanza ndio nikuja hapa tena, kulikuwa na changamoto. Kulikuwa hii, kuna wakati kuna msichana wetu, kuna mama anaitwa Mama Muluki. Alipita huko akaambia msichana kuna sijui kamradi iko huku na ya kushona kama kuna na kusoma madrasa.
Naam.
Sasa vile aliambiwa hivyo, akaniambia, akaniita akaniambia, si tuende huko, tuende tuone kuko aje. Wewe utaweza kushona? Nikamwambia kufundishwa kushona. Nikamwambia mimi nikipata kama nafundishwa nitajikaza. Na ndio tulikuwa tumeambiwa ukimaliza utaenda madrasa. Mimi nikikuja nilikuwa najua kutoka kwa kushona nitaenda madrasa. Sikuwa najua ati nikishona nitarudi kwa nyumba. Nilikuwa Hiyo kitu ilikuwa imenipendeza hii ya madrasa.
Au ya kusoma Uislamu.
Nikasema hata hapa kwa kushona, sababu ni Waislamu wanashona hapo, nitakuwa nikiwasikiza vile wanaongeanga, changamoto mingi nitakuwa nikisikia hapo, alafu kama ni kwenda kwa madrasa tutakuwa tukienda nao. Sasa mimi ndio nilianza hapo, na hata nilianza tu hii mwezi wa
Naam.
nilianza mwezi wa 8, sababu hapa mwezi wa 7 ilianza, sijui mwezi wa 6 hapo, ni kama ilianza mwezi wa 6 hii mradi. Hapo sikuona nafasi, nilikuwa kazi. Sasa ile kazi ikaanza kukua kama ni yani ikaanza kukua hivi kama inataka kunizuia. Lakini mimi
Aha.
nilikuja nikaisimamisha.
Ah.
Nilikuja nikasimamisha hiyo kazi ndio ni nini?
Naam. Naam.
Nilikuja nikasimamisha hiyo kazi ndio niendelee na hii masomo ya cherehani na madrasa.
Aha. Aha.
Sasa nikaona wacha nianze kusoma madrasa ndio nijue kila kitu
Naam.
kulingana na vile dini inakuanga.
Na sasa tangu uanze kusoma madarasa umeona kuna change na vyenye ulikuwa unatreatiwa?
Kuna change, sio kama vile nilikuwa natreatiwa.
Na wewe mwenyewe ushaanza kuelewa dini sasa kwa madarasa. Mashallah. Aha. Sasa bwana siku hizi ametulia, ana maneno mingi.
Hana maneno, hata alikuwa ananiambia ningekuwa hivyo kutoka kitambo.
Ingekuwa mzuri zaidi. Mashallah. Usijali, hizi zote ni mtihani ambazo huwa zinatokea binadamu. Na binadamu bila mitihani hasomi, kwa sababu hizi mitihani pia ni masomo. Alafu kuna Waislamu pia ni Waislamu, lakini nao pia hawafahamu dini na hawajui namna ya kumuongelesha mtu ambaye si Muislamu, na hawajui namna ya kumuongelesha mtu ambaye ni Muislamu ambaye anapinda, si kumwataka. Labda ule mtu hana elimu ya dini, inafaa umjue kidogo na umvute, umfunze hata yeye dini. Unaweza muona ni Muislamu, labda anaswali sala moja, haswali swala zingine, inabidi unamuita, unamlingania pole pole tu. Kila binadamu anabadilika, hakuna aliyekamilika. Binadamu yote ana khitirafu khitirafu. Ile tunafanya ni fadhakili, kukumbushana tu, unamkumbusha, unamwambia hapa dini inasema hivi na hivi kwa uzuri, sio unamuita wewe ni mnafiki, wewe ni nini, utamuudhi zaidi, na ni makosa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekataza kumwambia ama kumuita Muislamu majina mabaya mabaya hayo, Mtume amekataza. Unaona eh? So yale uliopitia usiwe ikawa na hofu sana katika moyo wako. Ni binadamu na binadamu huwa anaudhi watu, na unafanya vizuri kusoma Uislamu kwa sababu ukisoma Uislamu utaufahamu zaidi kuliko hata mwenye labda alikuwa anakutukana na nini, kwa sababu inaonekana pia yeye hana elimu zaidi ya dini. Maanake dini ni nasaha, na nasaha unawanasihi watu kwa njia nzuri, tena sio kwa watukana au kanini, hapana. Kwa sababu hata Muislamu anateleza, akiteleza sio ukuje umtukane kama wewe ndio perfect, hapana. Unamrekebisha polepole tena kwa njia nzuri. Unaona eh? Na ndio vizuri tunahusia watu kusoma dini kwa kisilimu ili wasichukulie tabia maybe ya mtu fulani wakadhania huo ndio Uislamu. Hapana, kuna Uislamu ambao umefundisha vizuri, na ukitaka kusoma Uislamu sana soma tabia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utaupenda sana Uislamu. Naam, so usiwe na ile guilt ama nini bitterness kwa roho. Wewe wasamehe waliokupitisha hayo yote na nini, na maisha inasonga mbele na tunaendelea na maisha inshallah, na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi.
Sawa.
Sawa eh? So karibu sana. Aha. Ya kumalizia ambao uko nayo?
Ya kumalizia ni huko kwetu Mwingi,
Naam. Mwingi umetoka sehemu gani?
Sehemu ya Mwingi Central.
Aha.
Kitui. Sasa huko kwetu Mwingi, kama ni Waislamu huko ni mtenja sana.
Naam. So hakuna
Kwanza huku Reserve hakunanga.
Ni pale town tu Mwingi.
Pale town nao ni wale Waswahili kina huyu Salimu wa Pembe. Kwanza hao ndio wamejenga msikiti hapo.
Okay.
Ndio wenye wako karibu wanajuana nao ndio Waislamu wanakujanga, lakini wale Waislamu hawakukuja ile wakati ingine hapo. Sasa Huko kwetu msikiti hata hakunanga karibu. Huko reserve. Hata huko wakinini wanatokanga huko wanaenda nini wakati wa nini wa Ramadhani wa mfunguo wanaendanga huko town.
Oh.
Kuna msikiti tu hiyo ya kina Salimu huyu wa Pembe na wale Waarabu wengine na Waoria wengine hapo ndio wanakuanga na hiyo msikiti hapo karibu.
Naam. Inshallah.
Kama kuna Waswahili hata sio wengi. Kwanza wa hii kanisa yetu hakuna, sijui hata mmoja.
Oh, inshallah. Hakuna tatizo, tutafanya juhudi tuweze kuingia huko na tufanye fanye dawa pande hizo na tuangalie namna inawezekana, kama kutapatikana pia viwanja, patikane angalau hata msikiti inshallah. So tutafanya hiyo juhudi inshallah. So karibu sana katika Uislamu na usiwe na wasiwasi, endelea kusoma madrasa inshallah.
Ah, sawa, inshallah. Ah, inshallah. Ah, sawa.